Chakula imepanda, bei ya mbolea nini imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Wakati mimi nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta mpaka 2018, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi anafanya na kitendawili, bei ya unga ni 200 karibu na 50. Ni kweli ama si kweli? Ama bei ya unga huku kwenu haijafika huko? Zimefika? 2013, 2017, 2018 bei ya mbolea ilikuwa 2500. Saa hizi Rais Uhuru Kenyatta anafanya kazi na huyu mtu ya kitendawili, bei ya mbolea imefika shilingi 6,500. Nyinyi mnanielewa? Kitendawili atembee asitembee? Aende nyumbani asiende nyumbani? Ama mnasemaje? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama huyu kitendawili saa hii unga imefika 250, yeye akiongoza si unga itafika shilingi 500 ama itafika 1000? Eh? Ndio mimi nauliza nyinyi watu wa Kina. Mimi nasimama hapa, mimi nataka niwaambie hivi. Tumekubaliana? Mimi nawaambia hivi nikiwa hapa Kina. Sisi tumesema kwa mapenzi ya Mungu mwaka huu tunapunguza gharama ya mbolea ikuje kutoka 6,000 mpaka 2,000, ndio tuwezeshe wakulima wetu wazalishe chakula ya kutosha, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Jambo la pili, tumesema ya kwamba tunataka kuhakikisha kwamba kila kijana, nyinyi vijana wa hapa Kina, vijana muko? Vijana muko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati kijana tibim, mwambie hapana. Hiyo tibim no. Sijui kama naelewana. Mulisoma kwa manifesto yetu, tumesema mambo ya ajira ya hawa vijana ni mambo ya muhimu sana. Imezungumziwa miaka nenda miaka rudi. Tulikuwa tumepanga hiyo mambo ya ajira ndani ya Big Four, lakini hawa watu wakaharibu hiyo mpango ya Big Four, wakatuletea BBI, wakatuletea rege, miaka 4 ikapotea, na wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Si reggae ilikwama? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ama mnasemaje watu wa Kina? Watu wa Isiolo tunakubaliana? Tuko pamoja? Na kwanza mimi nataka nijue kutoka kwenu watu wa Kina. Nyinyi mnajua hiyo BBI ilikuwa na maneno gani ya watu wa Isiolo? Mko na habari? Hiyo BBI yenye iliendeshwa na huyu mtu ya kitendawili ilikuwa inasema tupunguze pesa inakuja Isiolo County kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 2. Kwani nyinyi mmekosa nini ndio pesa yenu ipunguzwe? Kuna mahali mmekosea mtu? Kuna mahali mmekosea mtu? Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Isiolo, nataka unisikize kwa makini, na nataka mtu ambaye analeta kitendawili hapa mumuulize huyu kitendawili Bwana Odinga ambaye alisema pesa ya Isiolo ipunguzwe kutoka bilioni 4 ikuje bilioni 2, anakuja kutafuta kumangamanga hapa kutafuta kura ya watu wa Isiolo. Saa hii watu wa Isiolo wako na maana na siku ile hawako na maana. Nyinyi kuna mtu mlituma Nairobi ati pesa ya Isiolo ipunguzwe? Kuna mtu mlimtuma? Mlituma mbunge wenu aende aseme pesa ipunguzwe? Na mbona alienda kupiga kura ati pesa ipunguzwe? Na akanipatia kazi mingi ya kuzunguka na hiyo BBI. Kama si Mungu na sisi kuangusha hiyo BBI, sasa hii mungekuwa mnahangaika. Na sasa ule mtu ya kitendawili amesema ati akishinda tu hivi, kazi yake ya kwanza anaenda kuamsha tena ile BBI ya kupunguza pesa yenu. Nyinyi mtapiga kura kwa mtu ambaye anataka kuangusha, kurudisha income yenu? Nyinyi mko na hiyo habari ama hamuna hiyo habari? Nyinyi mumechanuka ama hamjachanuka? Mtasimama imara ama mtasimama imara? Jambo la tatu, tumesema ya kwamba mwaka huu tunasema kazi ni kazi. Hata kama wewe ni unafanya biashara yako kidogo hapa, ni jukumu letu tulete pesa ya serikali isaidie biashara yako. Katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema mbali na ile pesa ya CDF milioni 100 inakuja kwa hii constituency yenu. Kuanzia mwaka huu Tutaweka milioni 100 ya CDF na tutaweka milioni ingine 200 kila mwaka ya kusaidia nyinyi kufanya biashara, mama mboga, boda boda, mfanyi biashara wa ng'ombe na hiyo ingine. Ndio tunasema tunaanzia hapa chini ndio tupeleke juu kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Wacha mimi nirudie ndio muelewe vizuri. Nimesema hivi, unajua hii Kenya lazima tuondoe madharau. Si mumesikia hawa watu wanasema ati mtu ya bodaboda ni wakora, ati wanasema ati mama mboga ni takataka, ati wanasema mtu ya kuuza mitumba ati anauza nguo ya maiti. Si hii kiburi hii lazima tumalizane na yeye mwaka huu. Hii kiburi mtakubali iendelee? Hii madharau mtakubali iendelee? Tumalizane nayo mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8, ndio kitendawili awache kiburi na awache madharau. Mimi nataka niulize, hata kama nyinyi bwana Kitendawili mumezaliwa kwenu mnavaa suit, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini hata sisi ni Wakenya, ama namna gani? Si hata mimi nasimama hapa leo, si mimi nimevaa mitumba tangu nizaliwe mpaka juzi tu nimekuwa deputy president, lakini saa hii si mimi ni deputy president wa Kenya? Kwani kuvaa mtumba iko makosa? Huyo Kitendawili awache kiburi na madharau, akwende kabisa. Ama mnasemaje watu wa Kina? Ama mnasemaje? Mtakubali hii madharau iendelee? Mtakubali hii madharau iendelee? Nyinyi mnajua huyu mtu wa Kitendawili nilisaidia yeye 2007. Uhuru Kenyatta nimesaidia yeye 2013, nimesaidia yeye 2017. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Saa hii ati hawataki kunisaidia ati kwa sababu baba yangu hajulikani. Sasa mimi nauliza hawa, kwani baba yangu ndiye anasimama ama ni mimi ndio nasimama? Wako na haja gani na baba yangu? Ndio nimesema wacha niende nitafute ile baba zao hawajui, tuungane ndio tuondoe hii madharau ya hii watu, tutengeneze serikali ambayo inaelewa kila mtu anafaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Kenya mtakubali tuondoe hii madharau? Mnasema tutaungana? Hebu nione wala anasema tutaungana. Harambee! Mnasema UDA. Harambee! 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 UDA. Nasema kazi ni kazi. UDA! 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 Ikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Naona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kina tumekubaliana jameni. Jambo la nne nataka niwaambie ni kwamba tunajua watu wengi bado wanasumbuka na mambo ya matibabu kule hospitalini. Mtu akikuwa mgonjwa bili inakuwa kubwa, wengine hata wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu watajua hawajui watalipa na nini. Sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu tutahakikisha kila mmoja wenu ako na bima ya afya ya NHIF ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi, tutapunguza ije shilingi 300 kwa mwezi. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamia Wakenya wote. Watu wa hapa Kenya tunakubaliana? Tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuomba kura yenu jameni, tutengeneze serikali hii tarehe 9 mwezi wa 8. Kura yenu mtatupatia jameni? Kura yenu mtatupatia? Niunde hii serikali, tuondoe madharau na tuondoe kiburi ya watu wachache, tutengeneze serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Mnajua tatizo kubwa watu wa Kina ni kwamba hawa kina Kitendawili hawajawahi kulala njaa siku moja, hawaelewi. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Nyinyi mnanisikia? Na kama mtu hajalala njaa atajua maana ya chakula, atajua maana ya kupunguza gharama ya unga. Ndio mimi nataka niwaambie, tafadhali, mtu wa Kina, msicheze karata na maisha yenu, msicheze karata na maisha ya watoto wenu. Tutengeneze serikali ambayo itaunda mambo ya msingi kuhakikisha tuko na chakula ya kutosha na watoto wetu hawa wako na nafasi ya ajira. Ndio tumejenga Technical Training College hapa na tumejenga Technical Training College kule Merti, kwa sababu tunataka hawa vijana wetu wote tuwapangie waende wasome ufundi na teknolojia ili tuweze kwenda mbele pamoja. Tumekubaliana na wale wote ambao wako katika cash transfer. Tumesema wazee wetu wote, walemavu wote na wazee wote wale mnapata hii pesa ya cash transfer, tumesema hamutakuwa mnangojea miezi miwili mitatu, tutakuwa tunalipa pesa ya wazee kabla hatujalipa mishahara ya wafanyikazi wa serikali, na hiyo itafanyika kila mwezi. Nyinyi mnanielewa? Najua mko na watu karibu 10,000 katika kaunti hii ambao wako katika program ya cash transfer, ambao wanapatiwa pesa kila mwezi, lakini saa zingine mnangoja miezi 3, miezi 4, miezi 5. Ni kweli ama si kweli? Sasa nimesema ya kwamba kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 hiyo tunabadilisha, kabla kila mwezi, kabla hatujalipa pesa ya mishahara ya serikali, tunalipa pesa ya wazee kwanza, tunalipa pesa ya walemavu kwanza, ndio wao wasimamie maisha yao na waendelee katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana watu wa Kina? Tumeelewana watu wa Kina? Tutaungana, tutatembea pamoja. Si mnajua mimi nimetembea hapa Isiolo mara nyingi. Nimekuja hapa nimefanya harambee ya bodaboda, nimekuja hapa nikafanya harambee ya kina mama, nimekuja hapa nimefanya harambee ya madrasa. Ni kweli ama si kweli? Wale wengine mimi nashindana na wao wanajua hata mahali network ya Isiolo mahali iko. Si wanaonekananga tu hapa siku ya kuomba kura, siku ya kujenga madrasa wanakuja, siku ya kusaidia kina mama wanakuja. Hawa watu si tutawaonyesha kivumbi mwaka huu? Si watajua hawajui mwaka huu? Ama nyinyi watu wa Kina mnasemaje? Tutakuwa pamoja? Si hata mimi nilikuja kufanya harambee ya Garbatula hapa ya shule, hiyo shule yenu kubwa pale. Ni kweli ama si kweli? Hawa wengine wamewahi kufika hapa? Na msijali, hawa viongozi wenu wote hawaniunge mkono mchana, lakini usiku wananipigia simu, wananiambia oh, sijui tunaogopa, sijui tumetishwa, sijui niliiba nini, sasa nikikuja kuunga wewe mkono nitafungwa, sijui nitafungwa na DCI, sijui nitafungwa na nani. Lakini mimi nauliza nyinyi raia, kuna mali ya mtu mmechukua? Mnaogopa DCI ati anaweza kufunga nyinyi? Si uachane na wale ambao wanaogopa DCI, sisi tuunde serikali. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na unajua, wacha mimi niwaambie, hawa watu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, manifesto yetu inashinda yao, tumewashinda na kila kitu. Sasa wamebaki tu na mambo mawili, wanatengeneza opinion poll ya ukora, wanasema sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Tuzi tunawaambia waacheni opinion poll ya ukora. Kura ni tarehe 9 mwezi wa 8, hawa wananchi wataamua. Ni kweli ama si kweli? Opinion poll itapiga kura ama nyinyi ndio mtapiga kura? Wako na ati kazi nyingine ya pili wanafanya, wanatisha wananchi ati oh, unajua tuko na kitu inaitwa deep state, oh, tuko na kitu inaitwa system, ati hata Ruto akishinda ati kura yake itaibiwa. Sasa nyinyi watu wa Kenya, mimi nataka muniangalie vizuri. Nyinyi mkiniona mimi nakaa sura ya mtu ambaye anaweza kuibiwa kura? Sio ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana, my friend. Ati niibiwe kura, niibiwe kura na nani? Mimi nataka niulize nyinyi, si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya nikisimama hapa? Kwani iko system mimi sijui kama naibu wa rais wa Kenya? Kwani iko deep state ambaye mimi sijui? Mimi nataka niwaulize, si tulishindana na hawa jamaa? Tulishindana na hawa pale Msambweni, si tuliwashinda? Tukaenda tukashindana na hawa pale Juja, si tuliwashinda? Si tukaenda tukashindana na hawa pale Kiambaa, si tuliwashinda? Walifanya kitu yoyote? Mimi nataka niwaambie, hata kitendawili for the first time juzi aliita press conference akasema akishindwa hata ngoa reli na hata jiapisha, atakwenda nyumbani.
Kwa sababu anajua siwezi kumpatia nafasi ati ya kung'oa reli. Atang'oa reli ya nani? Nyenye mnanielewa? Watu wa kina tunaelewana? Tuko pamoja? Sasa nyinyi mnafikiri mimi mtoto wa mfugaji ati kura yangu itaibiwa mimi nikiwa nina eh? So mimi nauliza nyinyi watu wa kina, tutatembea pamoja jameni? So hawa watu tutawashinda asubuhi hii mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka wewe mtu ya kina nikuulize. Si huyu kitendawili alishindana na Moi? Si alishindana na Kibaki? Si alishindana na Uhuru? Hata nyinyi mkipima, anawezana na hasla kweli huyo mtu? Eh? Nitamzungusha asubuhi. Unajua kwanza ni huyu tu Uhuru amenisumbua. Unajua kama angekuwa na Uhuru, Uhuru ananizuia zuia hapo, ananizuia. Ni huyu mtu ningekuwa nimemfukuza zamani. Ama namna gani? Ningekuwa nimemumalizia zamani sana. Uhuru tu ndiye ananisumbua, sijui anatakia nini. Na mimi nilisaidia yeye wakati alikuwa ananihitaji. Si mimi nilimsaidia Uhuru Kenyatta? Ama namna gani? Kwani Uhuru Kenyatta angekuwa rais kama singesaidia yeye? Ama ni aje? Lakini unajua hii dunia iko na warafiki wengi, lakini sawa tu. Sasa kwa sababu nimemuuliza juzi, wewe unanidai nini? Wewe wakati ulikuwa unataka mimi nikusaidie, si nilimsaidia? Si nilimwombea kura? Nikamsukuma mpaka amekuwa rais. Nimemwambia hata kama hutaki kunipatia kura yako ni sawa, lakini wacha kunisumbua, wacha mimi nilimane na hii kitendawili, kwa sababu huyu nitampeleka nyumbani asubuhi. Lakini unajua Uhuru sasa ndiye ananizuia zuia hapo, oh, sijui nini, lakini sawa tu. Si nyinyi mtanisaidia jameni? Si watu wa kina mtanisaidia? Hebu nione wala wanasema tutasaidia huyo hasla. Harambee! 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 Haya, niko hapa na kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Kabla sijamwambia wapi Ndindi Nyoro asimame hapo aseme kitu. Haya, huyo ni mbunge wa kutoka kule Kiharu, si ndio? Mnajua mahali Kiharu iko? Eh? Huyo muungwana.